Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, hasa kina mama, leo niwaambieni kitu kimoja. Katika vitu ambavyo wanamume wanapenda ni kula chakula ambacho kimepikwa na nyinyi. Yaani mume anapenda kula chakula ambacho kimepikwa na mke wake. Lakini bahati mbaya sana leo hii wanawake wengi wamekuwa hawashughulikii chakula cha waume zao, bali anayeshughulika zaidi ni ule msaidizi wa kazi za nyumbani. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Wamekuwa washughuliki kwa sababu gani? Wanaona kwamba pengine wakishughulika si wajibu wao na si lazima wao wafanye hivyo. Kwa hiyo anayeshughulika mara nyingi na chakula cha nyumbani anakuwa ni msaidizi wa kazi. Leo niwaambieni kitu kimoja. Nini maana ya usaidizi? Yule ameitwa msaidizi kwa maana gani? Maana yake ni kwamba umeandaa jiko lako na umeandaa baadhi ya vitu. Sasa kinachobaki, kama kuna vitu ambavyo vimesahaulika, ndio utamwambia ewe fulani, nisogezee kitu fulani, leta kitu fulani, leta kitu fulani. Unakaa jikoni unaandaa chakula kilicho kizuri kabisa kwa ajili ya mume. Baadhi ya wanamume hawasemi, baadhi ya wanamume hawasemi kwa sababu leo hii aweza kusema maneno yatakayofuata hapo, maneno yatakayofuata kwamba bana, mke wangu mimi napenda upike wewe, kwani mimi nilikuja hapa kupika, sijui kadha wa kadha. Sasa wengi wao wamekuwa hawasemi. Sasa nawaambieni kwamba mwanamume anapenda ale chakula ambacho kimepikwa na mke. Hawa ni wasaidizi na shughuli zao kama tulivyozisema ni kuhakikisha kwamba yeye analeta na kusogezea vitu ambavyo vimepungua katika viungo ambavyo ulivyoviandaa. Ndiyo maana ya wasaidizi. Lakini leo wasaidizi wamekuwa si wasaidizi, bali ndio wahusika hasa kwa asilimia nyingi. Sasa ondoweni dhana potofu kwamba mwanamke kumpikia chakula mume, kwamba pengine mwanaume aweza kujidai. Asipojidai kwako wewe, akajidai kwa nani? Hivi ni vitu vidogo vidogo, leo hii ndio imekuwa sababu ya mawadda, mahaba kutoweka katika ndoa nyingi ambazo watu wameendelea kuishi kwa mazoea na si kwa mapenzi.